Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Maelfu ya Wasomali wajitokeza jijini Nairobi nchini Kenya kutoa damu kusaidia majeruhi wa shambulio nchini Somalia, huku familia nyingi zikiwa bado hazifahamu ndugu zao walipo. Maelfu ya watu wamekusanyika nchini Malta kukumbuka mwandishi wa habari za uchunguzi huyu unayemwona aliyeuawa kwa bomu siku ya Jumatatu. Tutatazama jinsi watu wanavyohatarisha maisha yao kupambana na nyoka katika harakati za kusaka riziki nchini Nigeria.
Majogoo wa England na majogoo wa Italia uso kwa uso usiku huu, ligi ya klabu bingwa Ulaya. Manchester City wanaoongoza ligi kuu ya England wanakutana na Napoli ambayo nayo inaongoza ligi kuu ya Italia, wote wakiwa hawajapoteza mechi nyumbani.
Cheza mpira wa kuteleza ule kabisa. Hatari. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Nchi ya Somalia inaendelea kupokea misaada kutoka jamii ya kimataifa kufuatia mlipuko mkubwa zaidi kuwahi kutokea nchini humo. Maelfu ya Wasomali wanaoishi nchini Kenya wamejitokeza hii leo kutoa damu kusaidia majeruhi mjini Mogadishu. Marekani, Qatar, Kenya wametoa misaada ya dharura huku vijana nchini Somalia wakiungana kufagia eneo la tukio hilo. Zaidi ya watu 270 walipoteza maisha yao na wengine 300 kujeruhiwa wakati bomu lililokuwa kwenye lori lilipolipuka katika mtaa wenye watu wengi mjini Mogadishu. Mwandishi wa BBC Ansoi ana maelezo zaidi kutoka Nairobi.
Kibarua kigumu cha kuondoa vifusi katika eneo hili lililopigwa na bomu chaendelea. Katika nchi yenye vifaa adimu, kazi hii inakuwa ngumu zaidi. Mamia ya vijana wamejitokeza kusaidia. Wanafunga vitambaa vyekundu kichwani kuashiria kughadhabishwa kwao na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Kundi hilo halijakiri kuhusika na shambulio hilo, lakini wenyeji hapa hawana dukuduku kuwa ni wao. Jamii nyingi bado hazijawapata jamaa wao. Hawajui hata iwapo walikuwa miongoni mwa miili 100 ambayo haikuweza kutambuliwa na hivyo kuzikwa katika kaburi la halaiki hapo jana.
Simjui mpwa wangu yuko wapi. Alikuwa na wake wawili, mmoja alikuwa na watoto 7 na mwingine alikuwa na watoto 5. Alikuwa akifanya kazi katika duka la kuuza dawa. Huko nimefika na hata mahala palipotokea bomu, lakini sikumpata.
Dadkii meeshaasi eheladoodii ee dadkooda ku waayey.
Mimi pia ni miongoni mwa watu ambao hawajawapata jamaa zao. Hatujui kama wako hai au wamekufa. Namtafuta ndugu yangu Ahmed Mohamed Ibrahim na mke wake Kalsun.
Hili ni shambulio baya zaidi kuwahi kuonekana Somalia. Bomu hilo lililipuka katika sehemu yenye watu wengi mjini Mogadishu. Uturuki ilikuwa nchi ya kwanza kufikisha msaada wao Somalia. Majeruhi 40 ambao hawangepata matibabu nyumbani wamewasili mjini Ankara pamoja na jamaa zao. Wanatumai kupata matibabu ya hali ya juu hapa. Na mjini Mogadishu, ndege nyingine ya Qatar ipo tayari kuwasafirisha majeruhi zaidi. Nchi za Marekani na Kenya pia zimetoa misaada ya dharura. Katika mtaa wa Eastleigh, Nairobi, mamia ya watu wamejitokeza kutoa damu ambayo itasafirishwa hadi Somalia kuokoa maisha. Umoja wa binadamu umedhihirika hapa na kwingineko duniani. Ansoi, BBC.
Maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi moja kwa moja kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Shughuli ya kutoa damu hiyo kwa tukio la Somalia. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Msemaji wa serikali ya jimbo la Catalonia amesema serikali hiyo haitakata tamaa juu ya juhudi zao za kuwa huru, huku muda wa makataa waliowekewa na serikali kuu ukikaribia. Jordi Turull amesema uongozi wa Barcelona utatoa jibu hilo hilo kwa serikali ya Madrid siku ya Alhamis kama ilivyofanya awali siku ya Jumatatu. Serikali ya Hispania bado inataka kufahamu ikiwa Carles Puigdemont anatangaza Catalonia kuwa huru.
Kiongozi wa Wakurdi nchini Iraq amewalaumu wapinzani wake kutokana na kushindwa kijeshi katika muda wa siku chache zilizopita, lakini Masoud Barzani ametoa wito wa ushirikiano kati ya makundi mbalimbali ya Kikurdi. Matamshi yake ni kufuatia vikosi vya serikali kuzinyakua ngome mbili za Kikurdi kaskazini mwa nchi, Kirkuk na Sinjar, na maeneo yenye mafuta katika mkoa wa Kirkuk. Duduzane Zuma, huyu mwana wa rais wa Afrika Kusini Jacob, anatazamiwa kushtakiwa kimya kimya mahakamani kutokana na ajali ya barabarani iliyotokea miaka 3 iliyopita. Msichana mmoja alifariki dunia wakati gari ambalo lilikuwa likiendeshwa na Bwana Zuma lilipogongana na basi dogo. Uchunguzi uligundua kwamba hakuwa mwangalifu, lakini hakushtakiwa. Na maelfu ya watu nchini Malta wamekusanyika kufanya maombi ya kumkumbuka mwandishi wa habari aliyeuawa siku ya Jumatatu kutokana na bomu lililokuwa limetegwa kwenye gari. Daphne Caruana Galizia alikuwa bloga maarufu nchini Malta ambaye alishutumu serikali ya kisiwani humo kwa kuwa na ufisadi. Haijulikani nani amefanya shambulio hilo. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Angalia kwa mbali, unaona mabaki ya gari aliyokuwa akiendesha Daphne Caruana Galizia karibu na nyumbani kwake siku ya Jumatatu jioni, wakati bomu liliporipuka hapa. Ukiangalia eneo hili utaona jinsi gani bomu hili lilivyokuwa na nguvu sana, kiasi kwamba gari lilirushwa kutoka barabarani na kumalizikia shambani. Daphne Caruana Galizia alikuwa ni kama mwiba katika serikali ya Malta, hata akitajwa kama ni Willy Kisi mwanamke. Maelezo aliyoyatoa hivi karibuni kabisa yalimnyoshea kidole waziri mkuu wa Malta James Muscat, kumuhusisha na ufisadi na kumuhusisha na nyaraka za Panama. Mwenyewe anakataa madai hayo. Hakuna aliyethibitisha kuhusika na shambulizi hili. Vyombo vya habari vya eneo hili vimewanukuu wachunguzi wakisema kuwa inaelekea bomu lilitegwa nje ya gari yake. Hivi karibuni Daphne Caruana amedai kwamba amekuwa akipata vitisho dhidi ya maisha yake. Mtandao wake umekuwa ukilengwa na wadukuzi. Mamia ya watu wamekusanyika kutoa heshima zao za mwandishi huyu maarufu, mke, mama watoto watatu. Watu wamefika katika eneo hili la ufuko na kuwasha mishumaa kumkumbuka marehemu.
As a Maltese citizen, I think Daphne was not only a journalist and an absolutely fearless human being, but a fourth pillar of our democracy, and today's heinous crime was not only against a human being, against a journalist, but against a pillar of everyone's democracy.
Nikiwa kama raia wa Malta, nafikiri Daphne hakuwa tu mwandishi wa habari, bali ni binadamu asiyeogopa kabisa. Yeye ni nguzo ya demokrasia yetu. Uhalifu huu wa kikatili uliofanywa sio dhidi ya binadamu tu na mwandishi wa habari, bali ni dhidi ya nguzo ya demokrasia ya kila mtu.
Waziri Mkuu wa Malta amelaani mauaji haya na kusema kuwa ni shambulizi la kinyama. Wakati huo huo, rais wa Malta amesema kundi la maafisa wa FBI liko njiani na litafika kisiwani hapa kusaidia uchunguzi wa mauaji yaliyotokea. Suluma Kasim, BBC.
Nam, tumzungumzie mwandishi huyu wa habari na tuungane na mwandishi wa habari mmoja maarufu sana wa habari za uchunguzi nchini Kenya ambaye hivi sasa amekuwa mbunge, Mohamed Ali, maarufu kabisa katika kipindi chake kijulikanacho kama Jicho Pevu. Karibu sana Mohamed. Katika taarifa zako nyingi ambazo zilikuwa mwiba, uliwahi kutishiwa maisha wewe?
Naam, shukran sana. Imekuwa ni itikadi kila mara ambapo wanahabari wanafanya kazi wanatishiwa maisha, lakini ni kweli mimi nimepitia mengi sana na nimetishiwa. Nimeweza kuondoka Kenya na kujificha katika mataifa ya nje kama vile Norway, Ujerumani, Netherlands na mataifa mengine, kila wakati ambapo tunafanya taarifa ambazo ni za kufichua maovu yanayotendwa na serikali.
Na unapotishiwa maisha unaambiwa nini? Tumeona mwandishi huyu wa Malta amepoteza maisha yake. Wanakuwa wanakuambia nini?
Kuna zile tunaziita kama indirect, kuna kutishiwa katika njia fulani ambayo ni ya kufikishiwa ujumbe na kuna kutishiwa ya moja kwa moja. Na tatizo kuu la wanahabari kote duniani, wacha niseme, ni kwamba katika kazi hii ni kazi ambayo haina plan B. Ni kana kwamba ukiifanya hujui ni nini utafanyiwa, kuondolewa kwa haraka, ama wewe mwenyewe ni njia ipi utatumia kujihakikisha kwamba huyuko kwenye matatizo. Kwa hivyo mara kwa mara sisi husaidiwa na kampuni na wafadhili pia, wageni ambao wako hapa nchini ambao wanasaidia katika demokrasia hutusaidia na kuhakikisha kwamba tumeondoka nchini salama salimini. Vile vile intelijensia pia ni jambo lingine la kushughulikia. Iwapo hautakuwa makini, basi huenda ukafikiwa kwa njia haraka mno na wakakuangamiza.
Na Mohamed, nini kinakuwa kinakusukuma kuendelea na kazi kama hiyo wakati unakuwa unapata vitisho vya maisha yako, pengine familia yako na ndugu zako?
Msukumo mkuu unaweza sema mimi nimelelewa katika maisha ya matatizo sana, shida kutoka utotoni mwangu, na nimekuwa nikilia tangia utotoni nikihakikisha kwamba sitapitia, watoto wangu hawatapitia maisha kama hii, na sio mimi peke yangu, bali kuna wengi pale nje ambao wanaumizwa na kudhulumiwa. Kwa hivyo mimi msukumo wangu umetokana na historia yangu binafsi, pamoja na maisha ambayo nimeyapitia, na sitaki maisha kama haya wapate watu wengine. Na la muhimu zaidi ni kwamba mimi nataka Kenya bora, nataka dunia ambayo itaheshimu masuala ya haki za binadamu, dunia ambayo itakuwa na mamoja, kutakuwa na mapenzi na maisha yatakuwa sawa. Lango kuu katika ufichuzi wangu ni kusimama na haki. Na hata hivi sasa ulipoanza kipindi nilisikia ukisema sasa ni mbunge, ila mimi ni mbunge na bado ni mwanahabari. Hivi karibuni nitatoa taarifa nyingine kuhusiana na mambo yanayoendelea hapa nchini. Kwa hivyo bado na practice, nikiwa mbunge bado mimi ni mwanahabari.
Kabisa, wanahabari ni kama wanajeshi, hauishi. Lakini kwa waandishi chipukizi, kwa kifupi kabisa, watuambie ambao wanataka kuingia katika habari kama hizo za uchunguzi, nini unawaambia?
Kuingia katika taaluma hii, wajua watu wengi wakiingia wanaingia kwa sababu wanataka kuonekana kwenye runinga, wanataka kubadilisha maisha yao, kununua magari ya kifahari, majumba ya kifahari. Kama ulikuwa unakula kwa mama ntilie, unabadilisha sasa unakula katika mahoteli ya kifahari. Wengi wao 90% kama sijakosea ni asilimia ambayo inaingia katika taaluma hii kwa sababu ya sifa. Nataka kuambia wale wote wanaotaka kuingia katika taaluma hii, uingie na ujitume, maana huu ni kama mwito. Kama umeutikia basi itabidi ujitume na uwe sauti ya wanyonge, uwe sauti ya nchi yako, kwa sababu watu wengi wameacha kutegemea serikali ama wameacha kutegemea watu wengine kuwapatia habari na wanategemea waandishi wa habari.
Naam. Mohamed Ali, asante sana, mwandishi wa habari za uchunguzi huyo maarufu sana nchini Kenya kwa kipindi chake maarufu kijulikanacho kama Jicho Pevu. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Msaada umepokelewa Somalia kutoka Marekani, Qatar na Kenya miongoni mwa nchi zingine baada ya mlipuko mkubwa zaidi kuwahi kutokea nchini humo ambao umeua zaidi ya watu 270. Bomu lililokuwa limebebwa na lori lilipuka katika mtaa wenye watu wengi mjini Mogadishu na kujeruhi zaidi ya watu 300. Raia wamekusanyika katika maombi ya mwandishi wa habari huyu za uchunguzi Daphne Caruana Galizia katika visiwa vya Malta. Ameuawa wakati gari alilokuwa akiliendesha kulipuliwa na bomu. Amekuwa akiitumia blogu yake kuandika taarifa zinazohusu kesi za madai ya rushwa zikiwemo za wanasiasa kisiwani humo. Naam, vikosi vya Syria vinavyosaidiwa na Marekani vimeurejesha mji wa Raqqa kutoka mikononi mwa wapiganaji wa Islamic State waliodai kuwa ndio mji wao mkuu. Baada ya miezi minne ya mapigano makali, bendera za Wakurdi na muungano wa Kiarabu zinapepea sasa katika majengo ya umma na uwanjani ambapo mapigano mwisho yalifanyikia. Wanamgambo wapiganaji wamekuwa wakisherekea mitaani, lakini Raqqa imerejeshwa kwa kulipa gharama kubwa, kama Arnold Kayanda anavyosimulia.
Baada ya vita kumalizika, wapiganaji hawa hawasubiri maafisa kutangaza ushindi ndipo washerehekee. ISIS wamemalizika mjini Raqqa, walituambia, baada ya mamia ya wapiganaji wa ISIS kujisalimisha mwishoni mwa juma. Marekani ilitoa msaada wa mashambulizi ya anga, lakini wapiganaji wa Syria walipigana wakiwa ardhini, maana halisi ya askari wa miguu wasio na mfumo mahususi. Shiar Kakorka alituonesha magurunedi ya kutengenezwa nyumbani. Mji wa Raqqa umesalia kama mzoga, umepukutishwa kwa silaha, umesambaratishwa kwa mashambulizi ya anga na kukimbiwa na watu wake. Yunus Omar na familia yake hatimaye leo wamekimbia Raqqa. Ni baadhi ya watu wa mwisho kuutoroka mji. Kama raia wengine, walitumiwa na wapiganaji wa msimamo mkali kama kinga.
بس من زمان هون بالسباهية قشرت الشغل من رمضان، من رمضان ما ظل عمل.
Walijaribu kutoroka mara mbili huko nyuma, wakashambuliwa na wapiganaji wa ISIS, Yunus anasema, lakini leo hawakuwaona hata mmoja. Inaweza kuchukua miezi kadhaa kuondoa mabomu yaliyotegwa na IS mjini Raqqa, lakini mji huu sasa si ngome ya wapiganaji wa ISIS. Wale wapiganaji wa IS bado wako hai na inadhaniwa wamekimbilia kusini kuelekea mpakani na Iraq miezi kadhaa iliyopita. Arnold Kayanda, BBC.
Zaidi ya watu milioni 5 wanang'atwa na nyoka kila mwaka duniani, ni kwa mujibu wa shirika la afya duniani. Kati yao wengi hufariki dunia. Tatizo hili ni moja ya tatizo kubwa zaidi kaskazini mwa Nigeria, kwani nyoka husababisha sio tu maafa bali pia ulemavu. Kwa wengi katika maeneo fukara zaidi nchini humo, haja ya kupata kipato inazidi ile ya usalama wao. Mwandishi wetu Abubakar Famau anatuarifu.
Nchini Nigeria inakadiriwa watu zaidi ya 10,000 wanaumwa na nyoka kila mwaka. Hiyo ni kulingana na wataalamu wa mazingira. Ni vigumu kupata idadi kamili ya wanaokufa, lakini serikali imesema jimbo la kaskazini mashariki la Gombe ni mojawapo ya yaliyoathirika zaidi. Maina Al-Hassan ni mmoja wa wakulima wengi wanaoishi katika jimbo hili katika kijiji cha Kaltungo. Katika miaka hivi karibuni, idadi ya nyoka hapa imeongezeka kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba wakulima kama Maina wanafikiria kulihama eneo hili kwa sababu ya hatari iliyopo.
A matuƙa gaya muna da fargaba a wannan wurin sosai, domin fargabanmu ita ce wannan matsala ta maciji.
Tunaishi kwa woga kwa sababu ya nyoka. Ukulima ni muhimu kwetu, kwa hiyo tukiacha mashamba yetu hatutakuwa na lolote la kufanya ili kukimu mahitaji yetu.
Idan muka bar noma yanzu misali, ai ba wanda zai tallafa mana.
Kwa hivyo inatubidi tuendelee kulima licha ya hatari hii.
Halin wannan fargaban dole ne mu fito.
Matibabu ya dharura ni muhimu na kufikia vituo vyenye dawa ya kupambana na sumu ya nyoka ni vigumu. Nyoka hatari zaidi hapa ni kifutu, yeye habagui. Lakini utapata pia chatu, kobra na wengine.
Kwana uku a gida shine an kawo ni
Nilipoumwa shambani mwangu nilianguka na kupoteza fahamu kwa siku 3. Nilipopata fahamu nilijipata hapa hospitalini.
da hankali.
Dawa ya kupambana na sumu ya nyoka inatengenezwa Amerika Kusini na Uingereza. Serikali ya Nigeria imeshindwa kutengeneza dawa hiyo, kwa hivyo wanachukua sampuli ya sumu ya nyoka kutoka Nigeria na kuitoa kwa mataifa haya ili watengeneze dawa. Na kwa sababu inanunuliwa kutoka nje, mara nyingi inawaishia, lakini wagonjwa wanaendelea kuwasili tu.
The influx is high. It's about 12 patients daily.
Idadi ni ya juu mno, karibu watu 12 kila siku, 350 kila mwezi na 3,500 kila mwaka. Tunaripoti vifo kati ya 50 hadi 80 kila mwaka. Inalingana na upatikanaji wa dawa ya kupambana na sumu katika vituo vyetu.
Anti-snake venom in the center.
Nigeria kaskazini ina nyoka wengi mno. Wanamazingira wanasema nyoka ni sehemu muhimu ya mazingira na kuwaangamiza sio suluhu. Shirika la Afya Duniani linapendekeza maeneo haya kupata wahudumu wenye mafunzo na uzoefu zaidi kukabiliana na visa vya kuumwa na nyoka, kando na kuwaelimisha wanaoishi hapa ili kupunguza vifo. Abubakar Famau, BBC.
Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Peter Musembi. Peter, karibu.
Michuano ya ligi ya klabu bingwa Ulaya hatua ya makundi inarejea usiku huu, huku Manchester City inayoongoza ligi kuu ya England ikiikaribisha Napoli ambayo nayo inaongoza ligi kuu ya Italia. Timu zote mbili hazijapoteza mechi hata moja ligi za nyumbani. Napoli wamezoa alama zote kutokana na mechi 8 walizocheza ligi kuu ya Italia, wakiwa wamefunga mabao 26 na kufungwa goli 5 pekee. City wakiongozwa na Pep Guardiola na wao pia wamekuwa na matokeo ya kufana. Jumamosi waliifunga Stoke goli 7 na kufikisha idadi ya mabao 37 kutokana na mechi 11 katika mashindano yote. Licha ya makali hayo ya Manchester City, meneja wa Napoli anadai timu yake huenda ikawapumzisha baadhi ya wachezaji muhimu kwa ajili ya mtanange mkubwa dhidi ya mahasimu wao wa nyumbani Roma mwishoni mwa wiki. Real Madrid inawakaribisha Tottenham na kocha mkuu wa Real Zinedine Zidane amemwelezea mshambuliaji wa Tottenham Harry Kane kuwa mchezaji aliyekamilika. Hiyo itakuwa ni mechi ya kundi H. Kane ameifungia timu yake na nchi yake England mabao 43 katika mechi 38 mwaka huu. Zidane aliulizwa ikiwa angependa Kane ajiunge na Real Madrid siku moja.
Jugador fundamental por el Tottenham, y yo creo que lo que es muy bueno en todo, pero yo creo que lo que hace es siempre lo hace hacia la portería.
Yeye ni mchezaji muhimu katika Tottenham. Ni mzuri katika nyanja zote. Anachofanya kiakili wakati wote ni kuelekea kupata goli. Yeye hasimami, huongeza kasi na wakati huo huo anatafuta nafasi, jambo ambalo ni zuri sana.
No es un jugador parado, siempre coge el espacio, la velocidad y es bueno.
Ratiba kamili ya michuano ya usiku huu ni hii hapa. Borussia Dortmund wako ugenini Cyprus kukutana na Apoel Nicosia, wakati Monaco ikiwapokea Besiktas kutoka Uturuki. Klabu ya Leicester City imemfuta kazi meneja wao Craig Shakespeare miezi 4 tu baada ya kocha huyo kutia saini mkataba wa miaka 3 kuifunza klabu hiyo. Leicester City kwa sasa wako katika eneo hatari la kushushwa daraja ligi kuu ya England wakiwa katika nafasi ya 18. Hawajashinda mechi yoyote katika 6 walizocheza karibuni. Jana usiku wametoka sare na West Brom kwa kufungana bao 1-1. Shakespeare alipokea mikoba kutoka Claudio Ranieri aliyewaongoza Leicester City kushinda ligi kuu ya England kwa mara ya kwanza kabisa misimu miwili iliyopita. Ranieri mwenyewe alifutwa kazi msimu uliopita Leicester wakiwa wanatetereka, lakini Shakespeare alipoingia akawasaidia wakamaliza kwenye nafasi ya 12. Ndani ya saa chache zijazo, msimu mpya wa ligi kuu ya mchezo wa kikapu nchini Marekani NBA unaanza, huku kila timu ikipania kuwapiku mabingwa watetezi Golden State Warriors. Safari hii Warriors wanakutana na Houston Rockets, mchezo wa pili wa msimu mpya. Mwaka huu nchi 42 zinawakilishwa katika ligi hiyo inayoshirikisha jumla ya wachezaji wa kigeni 108. Kati ya wachezaji hao wa kigeni 12 ni kutoka barani Afrika, miongoni mwao Mkongomani Emmanuel Mudiay na Mcameroon Joel Embiid. Safari hii yupo Misri Abdel Nader ambaye alijiunga na Celtics mwezi Julai kwa mkataba wa miaka 4. Wakati huo huo, kocha mkuu wa Golden State Warriors amepuuzilia mbali matarajio ya wengi kuwa watatetea tena taji hilo msimu huu. Golf sasa, na Tiger Woods ameruhusiwa na madaktari kuanza kupiga mipira ya golf kwa nguvu zote, huku mshindi huyo wa mataji 14 makubwa akiendelea kurejea taratibu katika mchezo kufuatia upasuaji wa kutibu mgongo. Woods mwenye umri wa miaka 41 amekuwa anapumzika kuuguza upasuaji wa mara ya 4 ndani ya miaka 3 kutibu matatizo ya mgongo. Hajacheza tangu alipojiondoa kutoka mashindano ya Dubai Desert Classic mwezi Februari. Mwezi uliopita alikiri mwenyewe inawezekana asiweze kucheza tena. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Kwako Salim.
Asante sana Peter Musembi na habari hizo za michezo. Tuangalie basi ujumbe wako uliotuandikia kuhusiana na swala lile la nyoka wa Nigeria, Johnson Dan Chilongola. Yeye anashauri ili kupambana na nyoka kuvaa viatu virefu vile vya plastic, gonga nyoka na vita ambavyo wanapendelea sana kuvaa wakulima mpunga. Mtu aking'atwa unasema inakuwahi kumfunga sehemu husika ili kuzuia sumu isitembee na kuambukiza na kumkimbiza haraka hospitali. Asante sana Ramadhani Mchomvu vile vile anasema dawa asili za nyoka zipo nyingi. Kuna vijiwe vyeusi, ukiumwa na nyoka unatoa meno ya nyoka unakibandika, kinanyonya sumu yote, pia kinasafishwa kwa maziwa freshi. Na Deo Manei anasema ili kutunza viumbe hai tusiwaue nyoka, bali elimu zitolewe juu ya kukabiliana na tatizo hilo. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Namna hatimaye rais wa Urusi amejikuta akicheka baada ya waziri wake, mtizame huyu, wa kilimo kupendekeza kuwa Urusi inaweza kuuza. Huyu ndo waziri wa kilimo hapo kwenye kikao cha baraza la mawaziri, anamwambia kwamba Urusi inaweza kuuza nguruwe nchini Indonesia. Sasa tizama jinsi alivyo Putin anamtizama waziri wake, anamwambia Indonesia, unajua kwamba Indonesia ni taifa la Kiislamu? Anamcheka waziri wake hapo.
Ndio Putin.
Mwisho wa Dira ya Dunia.
Tukutane kesho sana wakati kama huu. Mimi ni Peter Musembi.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.
Hizo ndio za Putin siku zote.
Lakini waziri alienda hajajibu.